Na mtazamaji, hayo yakijiri, chama cha ODM kaunti ya Busia kinapania kuanza zoezi la kusajili wanachama wapya mashinani kwa kutembelea boma moja baada ya nyingine kama njia ya kujitafutia umaarufu eneo hilo.
Baadhi ya viongozi wa chama cha ODM katika kaunti ya Busia wakiongozwa na kaimu katibu Peter Odima, kiongozi wa vijana Fredo Honjo na katibu mtendaji Philip Masiga wamesema kwa vijana wana mchango mkubwa wakati wa uchaguzi, japo wengi hawana vitambulisho. Kwa sasa wanaelezea kuwepo na umuhimu wa kuanzisha uhamasisho ili kuhakikisha kwa vijana wengi wanapata vitambulisho, mbali na kuwarai viongozi Busia ambao wana azma ya kuwania nyadhifa mbalimbali za kisiasa kuwa katika mstari wa mbele.
Kuanzia tarehe 4 kutakuwa IEBC itaanza kusajili wapiga kura. Vijana ni wengi, kwa hivyo tunaomba vijana wajitokeze kwa wingi, na wale aspirants wenye wanataka pia mobilize the people watoke waregister kwa wingi, na wale wenye walikuwa wametoroka kura zao wamepeleka nje ya hii county, tunaomba rudishe kura zao ziwe katika hii county.
Sisi tunaambia baba, tuko tayari kupanda mlima na yeye. Tuko tayari hata kulala chini, baba pande mlima kwa mgongo wetu. Sisi kama vijana wa Busia tuko tayari kwenda hiyo direction. Tunatengeneza local arrangement na tutaanza kutembea kwa kila mlango. Tupatie vijana ID, tuende kwa soko, tuende kanisani, tupatie vijana wenye hawana ID, IDs, kwa sababu this time around baba amesema risasi ni moja na hiyo risasi hatutapiga off target.
Aidha, viongozi hao wametoa changamoto kwa maafisa wa utawala nyanjani wakiwemo machifu na manaibu wao kupunguza masharti kwa vijana na wanawake kutoka nchi jirani ya Uganda ambao wameoleka hapa nchini ili kuwawezesha kushika vitambulisho.
Tunaomba watu wa registration, please tutoe hii red tape mingi tumeweka ili vijana waweze kupata vitambulisho wote.
Tunaomba kwamba vitambulisho machiefs na assistant chief wafungulie watu wapate vitambulisho, especially wale wamama ambao wameolewa kutoka, unajua sisi tunaishi kwa mpaka kwa nchi jirani. Kuna wamama ambao wameolewa huku kwetu, wapate njia ya rahisi sana ya kupata vitambulisho.
Viongozi hao wameelezea kusikitishwa kwa vijana wengi wanakimbilia kaunti jirani ili kushika vitambulisho kisha kurejea nyumbani na kuathiri bajeti ya kaunti.
Ndio tunajua ni haki yako, lakini pesa ikija inakujanga development based on the number of the registered voters per each unit.
Wakati huo huo, wamepuuzilia mbali mkutano uliofanywa hivi majuzi na baadhi ya viongozi katika chama hicho wakiongozwa na Innocent Oluku ambaye anadaiwa kuvuliwa wadhifa wa katibu mkuu, mbali na kupinga kwa wataziba nyadhifa za uongozi ulioachwa katika chama hicho kwa njia ya makubaliano.
Kwa hivyo wewe ni kuambia tu members ya kwamba kulikuwa na mkutano mwingine Jumapili, mkutano ambao haikuitwa na chairman wa county. Kwa hivyo hiyo mkutano is null and void, sio mkutano haikuitwa na chairman. Kwa hivyo mkutano itaitwa na chairman wa national, I mean wa county ambaye ni Mheshimiwa Odanga, na kutoka kwa hiyo mkutano ndiye tutapanga utaratibu vile kura itafanyika. Members wa ODM wote watakuja kwa hiyo ward, wao ndio wataamua kama wale wenye walichaguliwa ndio wataendelea ama watareplaciwa. Geoffrey Odanga. Kwa hivyo ni kupuuza tu ile mkutano ambayo ilikuwa, hiyo haikuwa mkutano ya halali ya Jumapili, hiyo ilikuwa mkutano ya mambo yake. Na sisi kama Interim County Coordinating Committee, kwa sababu kila official term yake iliisha.
Kuna mtu anaitwa Innocent Oluku. Innocent Oluku he was a gun of hire, na alifanya vile alifanya, akasaidia mtu fulani kupata kura. Hawezi kuwa neutral, na wakati huu tumesema ya kwamba hatutaendelea na yeye iwe iliwalo. Innocent Oluku hatakuwa secretary wa chama cha ODM wakati huu.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, baadhi